Tanga, Tanga raha, Tanga hodari.
Parachichi 500, tikiti 200, hapa 300, pale 700. Makorola sokoni. Hapa leo nimemfuata champion. Je, unataka kumjua champion gani? Kuelekea Januari 28. Wacha nikuoneshe niko na nani leo. Eh bwana Sheomali, hebu nishikie hapa niangalizie angalizie narudi. Eh bwana Mtango, mambo vipi?
Naam, naam. Kama kawaida zale.
Shwari? Kama kawa?
Fresh kabisa, kama kawaida.
Leo niko na champion Salim Mtango. Mtango, wewe hapa ni mwenyeji.
Ndio, hapa ndio nyumbani Makora Sokoni, mtaa wangu nilipozaliwa.
Huu ndo utawala wako.
Huu ndio utawala wangu wote, unaona ndugu zangu hawa. Tanga tumemo na upendo.
Tupe history ndogo kabisa ya Makorola sokoni.
Makora Sokoni hapa ndio nilipozaliwa na jinsi unavyoona utawala huu ndio watu wote wamenilea. Kipindi naanza ngumi, naanza mazoezi, hawa walikuwa ni watu ambao wakinistiri, wakinijaji, wakiniangalia kwa kila hali kwamba inatokea muda mwingine sina hela kula wananigea wao, ni ile muda mwingine ndo mazoezini wananigea matunda. Ya, hivyo ndo watu ambao ndo jamii yangu ambayo imenikuza na mpaka leo nipo nayo. Na hili unaloona hapo ni soko ambalo watu wanapata bidhaa zote ambazo zinahitajika, ni matumizi ya kibinadamu. Yani sisi hatuna njaa, hata nchi tokee na vita leo sisi hatuwezi kufanya njaa sababu vitu vyote vipo hapa.
Hili ndo soko lenu kubwa kabisa la Makorola.
Ndio soko hili hapo unavyoliona, soko la Makora Sokoni. Uzao wa ngumi unapotokea, utawala wa ngumi unapotokea, kizazi cha ngumi kinapotokea.
Wewe maskani yako inakuwaga wapi?
Maskani yangu zipo nyingi, kuna hapa Makora Sokoni kwenye kijiwe pale Mnara wa Tigo, zote ni maskani zangu. Hususani hapa sokoni nakuwa muda mwingi sababu najishughulisha.
Unajishughulisha na shughuli zinazofanyika hapa sokoni.
Ndio.
Unafikiri kuna vitu gani ambavyo vilikuwa vimepungua ambavyo kocha wako ameweza kukuongezea?
Kitu ambacho cha kwanza ambacho kimepungua kilikuwa ni fitness ndio ambayo imepungua, sababu nilikaa muda mrefu pasipo kupigana, ila kizuri kwamba fitness kashaitengeneza, pumzi katengeneza, power ametengeneza. Cha muhimu tu muda ufike, nahisi kama nachelewa vile.
Mtango, na hiki ndo nilichokuwa mimi nakitaka hichi cha kukaa muda mrefu bila kucheza. Muda mrefu kweli umekaa Mtango bila kucheza. Tumekuwa tunakuona tu unakuja kuwa support mabondia wenzio wakiwa wanacheza kwenye fight zao. Huoni kwamba hii itakupa challenge kwako kwa aina ya mpinzani unaenda kucheza naye?
Amna, kitamu huliwa kwa hamu bwana.
Eh?
Kitamu huliwa kwa hamu. Kwa hiyo kitamu utakiwa kula kila siku, utakiwa kile kwa wakati. Kwa muda huu uliwa kwa hamu.
Kitamu ukile kwa hamu. Hawa naona sasa ni wanao, kama ulivyosema kwamba hii ni mitaa yako. Hawa ni wanao. Mambo vipi kabisa?
Shwari shwari.
Mimi nakufahamu, ila sasa mtazamaji wangu naye anataka akufahamu.
Sawa sawa. Mimi ni kocha anaitwa Hamis Mwakinyo, ni kocha wa mabondia wote Tanzania. Si Mtango, si Hasani, si Ibra, mimi ni big coach anaweza kusema hivyo.
Ni kwa muda mrefu bondia wako hajapanda kwenye ring. Huoni kwamba itampa changamoto kukaa kwa muda mrefu bila kucheza?
Hapana, tumekaa muda mrefu lakini tulikuwa tunajipanga tutoke vipi. Kwa hiyo tunawashauri watu waje watuone safari tunatoka vipi.
Kitu gani ambacho ulichokuwa unakiona kimepelea kwa Mtango na sasa umekiongeza?
Bondia wangu kwanza alikuwa spidi hana, pumzi ni chache. Kwa vitu hivyo tumevifanyia kazi. Kwa hiyo tunachoomba watu wajitokeze ili waje waone kwamba ni kweli ama si kweli.
Bwana, pumzi kweli zipo kama anavyosema kocha?
Labda nikuonyeshe kidogo ndio utajua pumzi zipo.
Tupe kidogo tuone kama pumzi zipo. Mambo vipi?
Safi safi.
Inakuwa unaitwa nani huyo?
Fresh kabisa. Mimi kwa majina naitwa Hassan Nyange.
Hasani, unakiona hichi kinachoendelea na unafikiri bondia Salim Mtango kuna kitu gani kikubwa atakwenda kukionesha Januari 28?
Kisha ni kumpiga mtu knockout. Kwa sababu hata wenyewe mnaona panchi kwa jinsi zinavyotoka na kijana wetu tunamwaminia hajawahi kutuangusha.
Kwa nini knockout na ukizingatia hajacheza kwa muda mrefu?
Ni kweli, kwa sababu kwanza ukiachilia mbali huyu ni Messi wa ngumi. Hata asipokaa muda mrefu, akija akikaa ndani ya wiki mbili tatu akifanya mazoezi anarudi katika standard yake, kwa sababu yeye ana kipaji cha ngumi.
Babu kubwa.
Sasa.
Bwana anasema kwamba japo kwa muda mrefu hajapigana lakini ni Messi wa ngumi. Mambo vipi?
Bwana poa, fresh, shwari, ngai ngai kama kawaida.
Inakuwaje? Shwari? Ngai ngai. Kama ganaida. Bwana, kwa mara ya kwanza ngumi kubwa kabisa zinapigwa Mkwakwani. Zungumziaje Mtango?
Kwanza ajue kabisa jina langu naitwa Esau Nicodemus Abeli. Umeona? Huyu Mtango sio wa kumzungumzia kitoto, sababu historia yake yenyewe inambeba. Kama hapa hapa Bongo yenyewe hajawahi kupigwa na mtu wote. Mazoezi yake mwenyewe, fitness yake inaonyesha uwanjani ni hatari. Ndio maana mabondia wengi wanamkimbia. Sio yeye tu mwenyewe kupenda kukaa pembeni.
Ni bondia ambaye kwanza anapigana kwa uangalifu, ni mzuri, hamna anayemsumbua, na hata kesho kutwa Mungu akijali tukiwa hai pia utamuona mwenyewe hapo ulingoni yani.
Salim Mtango ni mtu mzuri tu, yuko vizuri na tunatumaini kwamba atashinda tu kwenye pambano hili.
Unazungumziaje ngumi kuja kupigwa Tanga?
Vizuri sana, tumefurahi kwa sababu heshima tunataka tuirudishe Tanga sasa.
Hao ni ndugu zake Salim Mtango, kama hivyo wakiwa wanaongea. Inakuwaje mwana?
Safi vipi jembe?
Zamani kulikuwa kuna wakina Mwambea wanatokea hapa Tanga, lakini kwa muda mrefu ngumi zikawa kama watu wa Tanga ngumi wameziacha hivi ziende. Safari hii ngumi zinapigwa Tanga, kijana wenu, ndugu yenu, mshikaji wenu Salim Mtango anacheza. Unazungumziaje?
Yani hapa Tanga ngumi ni asili, yani asili kama kawaida, yani haipotezi mkondo wake, yani hapa mwanzo mwisho, yani tunamwambia jamaa huku asije kushangaa barabara za namba, yani umeona kama kawaida mapema tu, yani baikoko linalia, yani tunamdondosha mtu, yani mapema tu. Sasa hivi tumerudi tena wenyewe kuchukua chati yetu kama kawaida Tanga, yani umeona. Kwa hiyo
Una kitu gani sasa cha kuongeza labda cha kumshauri bondia Mtango?
Cha kumshauri ndugu yetu Mtango, yani asicheze na washabiki, tunamkubali yani peke yake tunamkubali. Kwa hiyo ala asitusikilize sisi, sisi tunachotaka ni mapema tu mtu juu ya deki yani ile. Kwa hiyo sisi tunamkubali Mtango na show yani mwanzo mwisho yani.
Bwana anakwambia mapema mtu juu ya deki. Unajua nini mtu juu ya deki? Kakaa huyo.
Mimi napenda kuambia tarehe 28 ni siku ya pekee, ni siku ya zawadi ambayo ametuletea Azam TV. Tunashukuru sana Azam TV, tunashukuru Azam Promotion kwa kutuletea zawadi kama hii hapa. Mimi ninachowaambia tarehe 28 wajitokeze kwa wingi, tunakwenda kutoa matamu na burudani ya kutosha. Karibuni tarehe 28 Azam TV pekee.
Bwana kocha, mwisho kabisa sasa. Unawaambia nini wanatanga na yaliyokuwa wewe ukiwa kama ndio baba, kama ndio mwalimu kwa vijana wa Tanga? Una kipi cha kuongeza na kuwaambia?
Mimi ninachoomba wapenzi wa ngumi wa mkoa wa Tanga au Tanzania kwa jumla wajitokeze kwa wingi tarehe 28 waje waone maboksa wengine wenye vipaji kama wengine, na tunafanya maajabu, na tunamwambia mpinzani wetu Benson Gwayani, safari atajua kuwa trekta sio gari la harusi.
Mwana mama huyo. Muone mwana mama au? Mwana mama yuko wapi? Njoo uje. Sogea huyu mwana. Njoo uje. Karibu.
Bwana Benson anaambiwa safari atajua kuwa trekta sio gari la harusi.
Njoo basi, hawana aibu. Ona aibu.
Vitasa. Burudani hii bwana inakujia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Azam TV miaka 10 daima dam dam. Hii ngoma ni nzito.
Na siye twasema njoo wewe tu, mabegi na nguo utayakuta huku. Ngoma nzito na safari hii itachezeka ulingoni.
Azam TV, burudani kwa wote.